Za kukidhi mahitaji yako yote. Mfano, ngano bora, HBF, Special Bakers Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma baad, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha Niashirie, kipindi ambacho tunaleta hapa mashekhe wakubwa wakubwa mbalimbali ili wewe mpenzi mtazamaji upate kufahamu mambo yanayohusu jamii. Na leo baada ya kuzungumzia mume bora ni upi na baada ya kuzungumzia kwa nini talaka zimekuwa zikikithiri sana, leo biidhnillah tunazungumzia mada muhimu sana, tunaingia katika upande wa pili. Katika kipindi hiki pia hapo nyuma tuliweza kuzungumzia haki za wanandoa, haki za mke na haki za mume. Lakini leo tunataka baada ya kukusanya yote haya, tunataka tumjue ni upi mke bora. Je, mke bora ni yule ambaye ni mzuri kimaumbile? Je, mke bora ni yule mwenye mali? Je, mke bora ni yule mwenye nasaba nzuri kabisa? Au je, mke bora ni mwenye kazi nzuri? Kwa haya yote ili tufahamu mke bora, na wewe pia mama ama mke ambaye unatazama sasa hivi kujitathmini na kuangalia, je, mimi ndiye mke bora ama sio mke bora, na namna gani naweza kujiweka sawa ikiwa nina kasoro hizi ambazo labda tunaweza tukazitaja hapa ndani ya kipindi, namna gani tunaweza tukaingia mpaka tukatoa mke bora ambaye ataweza kuangalia familia. Na naye Sheikh wetu ambaye atakuwepo katika kipindi hiki, Sheikh Ally Zuberi, ambaye sio mara ya kwanza na wala sio mara ya mwisho kuwa naye katika kipindi, katika televisheni yetu ipendwa, na vile vile katika kipindi hiki. Sheikh Ally Zuberi, karibu sana bwana, ujisikie uko nyumbani. Kwanza asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya bwana, mimi nikupatie nafasi na wewe usalimie watazamaji wetu. Bismillah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba yako mpenzi mtazamaji, Sheikh Ally Zuberi, tumechagua mada hii. Kwanza karibu sana Dar es Salaam bana, najua wewe unakuwa na kurudi na watu wa Tanga inshallah wapo salama.
Alhamdulillah.
Sisi tumechagua mada hii baada ya kuwa tumezungumzia mume bora ni upi, tukaja hapa tukamzungumzia mume bora, tukamchambua na mpaka tukaangalia namna gani ikiwa mtu hajajiona kwa yeye ana zile sifa za mume bora, anaweza vipi kujiweka sawa akawa mume bora. Sasa tuje tuangalie sasa mke bora ni mke wa aina gani ama ni mtu wa aina gani? Tuanzie hapa Sheikh, ni nani ama ni yupi mke bora?
Naam. Bismillah. Kwanza naanza katika maswala ya mke na mume.
Ndio.
Unajua kwa upande, manake ukisema mke bora kwanza kiupande wa dini, dini yetu ya Kiislamu, tujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza ndani ya Qur'ani akasema, alkhabithatu lilkhabithin
Tayeb. Tayeb.
wattayibatu littayibin, wake waovu basi na waovu wenzao, na wake wabaya na wake wazuri na wazuri wenzao.
Tayeb.
Sasa kwamba kuna mke mbora na vile vile kuna mume bora ambao lishazungumzwa. Lakini ukiangalia katika manhaji nubuwa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
kitu cha kwanza pamoja na sifa aliyozitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mwanamke anaolewa katika sifa ngapi wanazoziangalia wanadamu.
Ndio. Tayeb.
Imekuja katika sunna akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunkahul mar'atu li arba'in, anaolewa mwanamke watu wanaangalia mambo manne. La kwanza limaliha, mali yake, walijamaliha, uzuri wake, walihasabiha, na heshima yake.
Hasab manake personality ya mwanamke, jinsi anavyojiweka, anavyojiheshimu.
Mm.
Ingawa pia watu waona kwamba nasabu, waweza ukaona nasabu, lakini umchafu wa mambo waingia kwenye ni una nasabu nzuri lakini ni khabitha.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini mtu aliye na hasabu ni kwamba ni mtu anayejiheshimu, anayejichunga. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja mbora katika wanawake, kitu cha kwanza, fadhfar bidhati dini taribati yadaka,
Mm. Mm.
mpate mwenye dini itakithiri kheri kwenye mikono yako.
Sawa sawa.
Au mpate mwenye dini, usipompata mwenye dini itaramba michanga mikono yako, maana yake utaruka patupu,
Hata akiwa na hizi sifa zingine.
hata kama ni mzuri. Lakini ya right, mraatun laha din wa laha mal, kwamba ana dini na alafu ana mali.
Mm.
Maana mali utafutwa, lakini dini sio lele mama.
Sawa sawa.
Ushaona eh?
Ndio Sheikh. Kabla hujaendelea hapa katika utangulizi umesema muovu kwa muovu, mbora kwa mbora. Hapa hebu tufafanulie hapo kunaposema muovu kwa muovu, mbora kwa mbora, yani manake watu wanafaa kuendana ama ni vipi Sheikh?
Mara nyingi ukiwa wewe una tabia mbaya, huwa mara nyingi nao huwa watafuta yule anayekufanana na wewe.
Mm.
Sasa ukiwa wewe ni mwema, basi mara nyingi kuna ikhtiar, kuna mlango mzima katika fiqh, ikhtiyari zauja, kumchagua mke, na pia ikhtiyaru zauji, kuchagua mume, kwa sababu hivi vitu vinakwenda vice versa.
Mm. Ndio. Mm.
Yani fadhfar bidhati dini tarbati yadak, mpate mwenye dini kheri itakithiri kwako. Pia idha atakum man tardawnahu dinahu wa khuluquhu,
Sawa sawa.
akiwajieni yule ambaye mnamridhia dini yake na tabia. Wajua makosa hayatokei sana kwenye kuchagua mke kuliko makosa ya kumchagua mume.
Kubwa ni lipi katika haya mawili?
Ha?
Katika haya makosa mawili kubwa lipi ndo lenye uzito zaidi?
Sasa hivi watu unaweza kuwa mume mwenyewe hana tabia nzuri, lakini Allah amemjalia na riski, yuko vizuri, ni tajiri.
Mm.
Ushaona bwana, wasiangalie dini yake ikoje. Sasa hilo nalo ni tatizo.
Mm.
Lakini akapewa mtoto wa watu mwenye tabia nzuri, ndio sana.
Mm.
Na huyo mwenye tabia nzuri pia asema sasa mimi nitafutie mtu ambaye yani yuko vizuri kiuchumi, bighadhi nadhar, bila kuangalia kwamba je dini yake ikoje.
Ndio. Ndio. Na hili ndio kosa la kwanza ambalo watu, subhanallah.
Sana sana, kwa sababu sasa hivi kwa mfano sisi tunashughulika na jamii, tuna watoto tunasomesha na nini.
Mm.
Anakuja mwanamume akwambia nitafutie mwanamke mutahajiba mwenye tabia.
Mm.
Wewe wajitahidi, lakini sasa matatizo yaenda sasa huko ulikompeleka, halafu si twabeba lawama kwamba wewe ni mdhamini, halafu umedhamini mtu ambaye siye.
Subhanallah.
Yaani ukimwangalia unamwangalia katika nguo nyingine, lakini amekuja ataka kitu kizuri, lakini yeye mwenyewe sasa siye.
Mm.
Na pia wazazi nao, aweza kuwa mwanamke ana dini, amtaka mume ambaye ana dini, ana tabia nzuri, lakini kwa vile mume wenyewe naye mchofu, ulala hoi, watu wa kuangalia, mwanangu huko anakunywa uji na kule naye akanywe uji na muhogo.
Kwa ndio. Au aenda akanywa uji na muhogo eh? Subhanallah, hili ni jambo zito sana.
Ushasikia?
Sasa Sheikh, ina maana katika masala ya kuchagua, sababu leo tunamzungumzia mwanamke bora, ina maana mwanamke akiwa hana tabia nzuri ama hana dini akapata mume mwenye dini, hapa inakuwaje? Yani katika masala ya kimjia, ndoa hii inaweza ikashamiri, kuna njia yoyote ama labda ndio kwisha tushafeli hapo, ndio basi
Mwanamke hana dini.
mwanamke hana dini. Si tumesema dini inatuelezea tutafute mwenye dini ndio ambaye kidogo tutapata raha na nafuu.
Nafu.
Sasa je, mtu amepata mwanamke ambaye hana dini na tayari ashaoa anatuangalia sasa hivi. Je, kwanza kabisa ndoa hii ikoje? Umempata mwanamke, je, kuna uwezekano ikawa ndoa yenyewe haina mustakabali mzuri ama ni vipi? Ama kuna uwezekano ndoa ikaenda mbele ikiwa mtu amechagua amepata tu mwanamke barabarani, haya twende, amemoa, amegundua kuwa mwanamke huyo hana dini.
Inategemea na vitu viwili.
Tayeb.
Kwanza, taufiki ya Allah.
Mm.
Halafu authority ya yule mume. Je, mume ana uwezo, ana kawama ile arrijalu qawwamuna ala nisa,
Mhm.
yani ni msimamizi mzuri. Sasa ukitiliwa taufiki na wewe ni msimamizi mzuri, mwanamke atafuata nyayo, ila uwe na juhudi nyingine. Akishakuwa yuko na wewe, ametia yale mambo unayoyataka, na dini asomeshwe.
Aha. Sawa sawa.
Kwa sababu bila kumsomesha, siku la qadar Allah umeondoka duniani, atarudi kule kule, kwa sababu wewe umekaa naye lakini hukumpa kile kitu ambacho kitamfanya aendelee.
Mafundisho. Mhm.
Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula.
Mm. Sawa sawa.
Watulizane majumbani, hizi zote ziwepo, lakini wasomeshwe.
Ndio jambo la muhimu.
Sasa yani kwa sababu hata we mwenye dini akiwa atampata mwenye dini na ana tabia, manake imeambiwa dini na tabia.
Sawa sawa.
Na mimi nadharia yangu ya dini siangalii mwanamke tu, naangalia na familia pia nayo, kwa sababu anaweza kuwa ana dini yeye kaisoma, lakini familia haina dini ikamlazimisha akafanya mambo ambayo ni ya ajabu kwa sababu tu ya kuogopa familia yake.
Mm. Sawa. Hilo nalo nalo
Sasa tukirudi bado swali letu lipo, ni nani mke bora?
mke bora. Mm.
Sasa tukirudi kwenye nani mke bora, kwanza, yani daraja ya kwanza ni dini yake.
Mhm.
Na pia utaona mitume, mwanamke bora anakuamrisha wewe mambo mema. Ukimwona mwanamke kama alivyosema Allah kuhusu mwanamme Nabii Ismail, kana ya'muru ahlahu bis-sala waz-zaka wa kana mardhiya, alikuwa akiamrisha mkewe, maana ahli ni mke na watoto, kwa sababu hii ni amri ya Allah, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara, enyi ambao walioamini okoeni nafsi zenu na wake zenu, yani na familia na moto.
Sawa sawa. Mm. Mm. Naam. Mm. Ndio.
Sasa kama ilivyokuwa mwanamme anamwamrisha mwanamke aswali, ana mali atoe zaka, ni mwanamme bora.
Mm.
Na yeye naye mwanamke ikiwa anakuamrisha kwenye mema, ukimwona mwanamke umelala mpaka imefikia kabla ya swala akakuamsha kwambia haya saa za swala tayari, bashiri nyumba hiyo ni ya kheri, kwa sababu huyu ni mwanamke bora, kwa sababu anakuamrisha kheri.
Ndio. Mm. Allahu Akbar.
Lakini kama naye apiga kabeja, yani aminya kimya, ushasikia, hiyo nayo ni hatari, kwa sababu kila mmoja anahitaji kusaidiwa.
Sawa sawa. Ah.
Ila pia katika kukuamrisha, yani kuwe kuna lugha ya mazungumzo.
Sawa sawa. Mhm.
Hata wewe mwanamme usiwe wamdharau, ulioamrisha katika kheri wamdharau.
Ndio.
Maadamu wamwamrisha kwenye kheri, mwambie kwa kumpembejea na kumbembeleza, pamoja na kwamba unamuelekeza kwenye jambo la nani? La Allah. Kwa hiyo fadhfar bidhati din, mwenye dini mmoja huyo ni yule ambaye anakuamrisha kwenye mambo ya kheri.
Mm. Sawa sawa. Kabla tujaingia katika sifa ya pili umehitaja ya dini hii. Unapozungumzia dini, unajua saa zingine pia inawezekana watu wana mafuhumu nyingine. Unapozungumzia mwanamke mwenye dini, je, unakusudia ni mwanamke ambaye anaswali tu ama kuna vitu gani vya kuzingatia ili ujue huyu mwanamke ameshika dini? Inawezekana akawa anajitanda lakini haswali. Inawezekana akawa anaswali lakini labda hajitandi vizuri ama ana sifa zingine. Sasa unapozungumzia mwanamke mwenye dini, huo umekusudia vipi Sheikh? Ama tunakusudia vipi mtu akisema
Kwanza ukisema dini, kitu cha kwanza mtu mwenye dini tu, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafara.
mm, sawa sawa,
Ahadi iliyopo kati ya Waislamu na soko Waislamu ni swala.
ndio.
Atakayeacha amekufuru. Akishakuwa yeye hataki kuswali, ndio ambaye yule hana dini, maana haswali ati.
Mm, okay,
Na utakuta kwenye Qur'ani kitu cha kwanza kilichoanzwa, yaamuru ahlahu bis-sala.
sawa sawa, ndio.
Ushaona? Anaamrisha wake zake na ahli wake swala.
Mm,
Tena Ismaili wazaka, Pia kama ana mali atoe zaka.
Sawa sawa.
Alafu vile vile katika Qur'ani, maanake tukisema mke bora tu kwanza tuende kwenye Qur'ani, asema katika aya nyingine kwenye surati Nisa, sura ambayo imetajwa hasa sura ya wanawake, fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah.
Mm. Mm.
Wake wema au huyo mke bora ametajwa hasa hapa saliha, fasalihatu, yani wanawake bora, qanitatun ni wale wenyenyekevu wenye kufanya ibada, hafidhatu lilghaibi, wenye kuhifadhi vilivyojificha,
Mm. Mm. Sawa sawa.
yani anamuhifadhi mumewe, yupo hayupo, bima hafidha Allah, kwa vile ambavyo Allah naye ametaka vihifadhiwe.
Mm.
Huyu ni mke bora, mke ambaye haogopa kwamba mimi siwezi kufanya hivi, siwezi nikafanya hivi, Allah hapendi, na nikifanya hivi nitavunja heshima yangu.
Mm. Sawa sawa.
Ushaona hapa ametajwa na nasun fi mahali niza, yani ni nasi katika mahala ambapo twazungumza hasa kama twazungumzia, basi Allah asema mke bora, fasalihatu qanitatun hafidhatu lilghaibi
Mm. Mm.
bima hafidha Allah.
Sawa sawa. Kwa hivyo ni masala mazima ya yeye kwanza kuwa na dini, kutimiza zile wajibati zake za dini, kisha pili ukasema ni masala ya yani kujilinda, kujihifadhi, ndio.
Kwa sababu mtu akishakuwa yeye mwenyewe ana dini, atataka na wewe ufanane naye, kwamba mbona wewe naye ni shekhe una dini, mimi nimekuja nina dini lakini wewe huna dini.
Sawa sawa. Mm.
Yani hakuoni waswali, umefika wakati wa dharau mambo ya swala.
Ndio.
Huwa mke mwema aona mbona huyu kwenye kuswali hayuko sawa, mbona kwenye jambo hili hayuko sawa ambalo ni la kidini.
Mm. Sawa sawa. Okay. Sasa Sheikh, katika tuje hapa hapa katika masala ya kuambizana. Umesema kwa mfano mtu mwanamke akiwa na, ukiona mwanamke anamwamsha mume wake, basi nyumba hiyo itakuwa na baraka.
Sana.
Lakini Sheikh, sasa kuna masala ya namna gani mwanamke anaweza akamwamrisha mema mume wake ama kumnasihi, kwa sababu mwanamume kama mwanamume kuna mathalan akinyanyuliwa sauti na mwanamke ama akijiona kama anaamrishwa, yani kama sasa kwa wewe unaniambia mimi kitu kama hicho, ni njia gani ambayo mwanamke anaweza akawa akaitumia kumnasihi, kumkumbusha mwenzi wake ama mume wake?
Sasa kama mwanamume wewe wakumbushwa jambo zuri waona vibaya, inaonyesha una kibri.
Njia sasa njia ya kutumia.
Wao ni
Wewe bwana, siku hizi uswali, mtu anakwambia.
maprofesa wale kwenye kusema. Hata wewe mwanamume pia uwe na lugha ya mazungumzo. Lugha mazungumzo ni ulaini, wakati mahala panahitaji ulaini.
Mm.
Na saa nyingine jicho tu waweza kutazama mtu anayejua akaona do, mume wangu kwa pale amekasirika, labda amefanya vibaya.
Tayeb.
Atakuuliza, madam ni mtu mzuri, basi ataelekea, na madam amepata maadili. Halafu vile vile kuna kitu chengine, waweza ukaoa mke pengine umemchukua hana dini ya hivyo, lakini siri ya ndoa ndani ni vitu viwili, uvumilivu na kuelewana.
Ndio.
Unamvumilia katika hali yake, lakini hakujua wewe unachotaka nini.
Tayeb.
Kuna wakati ajua hasa, alafu anabadilika tena, abadilika akuona wewe pia huko sawa kuliko jinsi ulivyomtoa.
Na je, uvumilivu nayo itaingia kwenye sifa ya mke mwema?
Sana. Subira sio mke mwema. Muumini yoyote ni mtu ambaye anasubiri, ana uvumilivu.
Mm. Kwa hivyo uvumilivu inaingia kwenye.
Inaingia, si tuna swaumu mbele pia, kwani kufunga jambo dogo. Kuna wengine wasema wana maradhi hawafungi, kwamba hawezi kuvumilia swaumu.
Aha. Sawa sawa. Tayeb, kuna sifa nyingine ambayo labda tuna
Ziko kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam
umetaja dini na kujihifadhi. Naam.
kasema hivi, mwanamke bora pia katika uzuri wake aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, khairun nisa, mwanamke bora, allati tasurruhu idha nadhara, mwanamme akimuona basi aona raha.
Mm. Allahu akbar.
Kwa mfano watu wenye dini, Akiwa mwanamke anavaa full combat ni basi tu.
Mm.
Watu wengine ni maskini, lakini kama majilbabu yale awe nayo hata 10 mazuri, hata kama ni meusi, kwa sababu hii rangi nyeusi imetoka mbinguni.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa sababu Umar ibn Khattab radhiallahu anhu asema kanat an-nisa hina nuzul al-hijab kalghirban, walikuwa wanawake ilipoteremka aya ya hijabu kama kunguru.
Mm. Ndio.
Kunguru rangi yake ni nyeusi, wacha ule mwenye bato yule, kunguru rangi yake nyeusi, jicho pia waweza usilione kwa wekundu.
Sawa sawa. Mm. Ndio.
Sasa ile ni ukamuona avaa vizuri mwanamke, mimi nafikiria ni hivyo watu wenye dini, hata akimuona mwanamke amevaa hijabu vizuri, basi hupata athari. Kwa hiyo hata vazi pia ni katika ubora.
Aha.
Sasa ukimwangalia kama amevaa toka, husemi, lakini waona raha.
Kwa hivyo
Amevaa shurabu soksi vizuri, amevaa gloves vizuri, amekaa yuko sawa.
mm. Ndio.
Ukiliangalia kama jilbabu linapendeza, au sivyo, halijakuwa langaza hivyo na nini.
Sawa sawa. Sasa kwa hivyo
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tasuruhu, yani mwanamume akimtazama na yeye mwanamume anasikia raha pia, katika wanawake bora.
katika kutoka peke yake ama hata nyumbani pia.
Vyovyote tu jinsi anavyokaa, mambo yake anayoyafanya.
Mm. Yaani kwa
Lakini hii imeachiwa, hatuwezi tukataka tuifinye.
mm.
Watarku listifsal fi hikayati alhal ma ihtimali almaqal yunazzalu manzilata al-umum fi almaqal, yani kuacha kufafanua kwamba ni sehemu fulani tu, tuiache hivi vilivyo wazi.
Mm.
Yani akija vile akiwa ndani waona raha kumuona, waona raha akija nyumbani, yupo analazimu nyumba, huyu mwanamke bora huyu.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Halafu vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watutiuhu idha amara,
Mhm.
yani na yule mwanamke anamtii mume anapoamrishwa, maadamu ya kuwa amrishwa kitu ambacho ni sahihi.
Sawa sawa.
Wala tukhalifuhu, wala hamkhalifu mume fi nafsiha, katika nafsi yake pia.
Ndio.
Yani pia akitaka jambo kwake mwanamme, basi yule mwanamke hapingi. Ndio wengine wasema khairu nisai wa khira, mbora wa mke ni yule wa hewallah.
Ndio. Wataka hichi sawa.
Sawa, yani anaangalia mapendeleo, mimi leo nataka mchuzi wa papa na nini, anafanya.
Sheikh, hapa kidogo mi niulize hapa. Ina maana mwanamke bora ni yule ambaye hana uwezo wa kujadili ama kutoa rai yake, ama ni vipi unaposema kuwa mke mwema kama alivyokuja kwenye hadithi kuwa yaani ukimwamrisha anakutii. Manake mwanamke bora ni yule ambaye hawezi kutoa na yeye, mi naona bora tufanye hivi tufanye hivi.
La, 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 la. Unamwamrisha, lakini kama jambo ameliona katika rai nyingine, anasikilizwa rai yake.
Hajafungiwa kisheria kuwa
Hajafungwa, yani hajafikia mwanamke kuwa ni kama nkikaragosi chapelekwa tu. Yeye ni mwanadamu, ana haki za kibinadamu, kwa sababu pia imekuja kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inawaambia wanaume, la yafraku mu'minun mu'mina fa in kariha minha khuluqan radiya minha al-akhar, asimnyanyase mwanamme mu'min kumnyanyasa mwanamke.
mm. Sawa sawa. Ndio. Mhm.
Akiwa amemchukia kwa tabia hii, amridhie kwa jengine, kwa sababu hakuna alikamilika, so hili ana lile.
Sawa sawa. Kwa hivyo hamna tatizo kwa ukimwamrisha na kutii ndio sifa nzuri, lakini sehemu haimaanishi.
Niseme asiwe mbishi tu kila kitu. Kuna wengine hapendi kukosolewa,
Aha, ndio.
hapendi ile nafsi ya kukosolewa tu, hata kama uko na wewe na yeye, maana ile kuna kitu chengine kumkosoa mbele za watu kama wamfedhehi, lakini hapendi kukosolewa.
Ndio.
Wako wengine wako hivyo.
Basi. Sawa sawa.
Sasa mwanamke aliye bora ni hewallah. Alafu vile vile ni rahisi kufuta lile ighfalu al-atharat, kusamehe yale makungu wao alomkosea mumewe.
Mm.
Sio siku zote kila akikaa ananungunungu tu ya jambo lile lile.
Mm.
Ni shida hiyo.
Subhanallah. Tayib, na sifa nyingine Sheikh.
Ushasikia? Alafu wasema idha kwamba anamtia na anapomwamrisha hamkhalifu.
Ndio.
Kuna sifa nyingine pia katika mali yake. Mwanamke anaweza kuwa na mali,
Mhm.
Hajali akiwa na mali yake kuziba mahala palipopungua. Sio leo amenunua kiji mkaa asema siku ile pia nilimkaa nilinunua mimi. Kumbe wewe wanunua siku zote.
Ah.
Sasa anachukua akaona kwamba upo pamepungua, na yeye mwenyewe sijui kama acheza vibati, sijui ana biashara zake mwenyewe, ana kijihela fulani aongezea, ameona nyama hii bwana kufuatana na ratio ya watu na mimi na wangu amekuja hapa kilo 1.5, hebu mimi niongeze robo, iwe nusu na robo.
Mm. Mm.
Sasa wewe unakuja kutanyama ni kumbe na yeye pia huyu katika wake bora ndo katika mali yake.
Kabla hujaendelea, hili swala ni swala zito sana kwa sababu tuna masala ya kuwa yani watu wengi ama wanaelewa ufahamu huu, wanaofahamu wa kuwa hata mwanamke akifanya kazi kuna ile hafai kuchangia pale nyumbani, jukumu lote ni la mwanamume. Kwa hivyo hata akiona pesa zake hafai kuchangia, na haya mambo wanaambizana wanawake kwa wanawake, bana, hela yako usiitoe hapo nyumbani, usifanye na mwanamume anajua ni jukumu lake, kwa hivyo anamwacha yule na hela zake. Kwa hivyo mke, katika sifa za mke bora, Sheikh umesema kuwa ni ambaye akiwa ameona ana uwezo, ana mali na kuna mapungufu, akiongeza anaingia katika wale sifa za wanawake bora. Kwa hivyo sheria inamruhusu mwanamke kuchangia nyumbani ikiwa pesa ziko, sio?
Bali imekuja aya kwenye mahari yako wewe uliyempa, si wa ataitum ihdahunna qintaran.
Mm.
Mwanamke mara nyingi apewe mahari ndogo basi tu.
Ndiyo.
Wa ataitum ihdahunna qintaran.
Usije ukafa kuna watu hawajaoa shekhe, usije ukaona bana da.
Hapana, hapana, sisi lazima tueleze hizi haki.
Tayeb.
Anaangaliwa mume anayekuja, kama ni yule ambaye walau khatama min hadid, au sio, japo pete ya chuma, ataamba pete ya chuma.
Mm.
Lakini amekuja mtu mashallah mali amejaza, wa ataitum ihdahunna qintaran, ukampa mmoja wao kocho mbakuli zima la dhahabu, au sivyo bwana?
Mm.
Lakini waambiwa leo kama mwanamke, hebu angalia hawa watu wasipoteze haki hizi. Mwanamke wacha kuwa na mali, umempa mahari, si umetoa mali wewe?
Mm.
Allah ametoa nafasi, fa in tibna lakum minhu nafsan fakuluhu hanian maria. Akijiona mwanamke amesikia vizuri, akuchukulie akupe katika ile haki yake yeye chochote, kuleni.
Mm.
Ni uhondo huo ambao uko laini. Uhondo maana ni kitu kizuri, kama kitu cha bure.
Mm.
Sasa seuze kuwa mwanamke ana mali ndani na wewe una shida, au pengine wewe umemuoa lakini huna chanzo, pengine kwao kuna tipa inabeba mchanga, amepewa matipa matano, kwamba mume wangu bwana, nafikiria simamia na hili ni la kwako, pengine katika baraka uwe tajiri na muishi.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo yeye mwanamke katika hilo hakuna kilichozuiliwa kati ya mke na mume.
Sawa sawa. Kwa hivyo
Sasa kama waambizana kwa mafuhumu khati, kwa kukosea, au ni kwamba wameharibikiwa sasa hivi wanafuata mirengo tu ya kidunia, hawajaangalia dini.
sawa Sheikh, kabla hujaendelea tupate mapumziko mafupi.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, nadhani umeweza kusikia baadhi ya sifa na Sheikh bado alikuwa anashuka nazo sifa za mke bora, na amezitaja hapa kuwa la kwanza kabisa ni masala mazima ya dini, masala ya kujihifadhi, na akataja ile hadithi kwa mwanamke bora ni yule ambaye ukimtazama unafurahi, na akaelezea kwa undani masala hayo yote, na ukimwamrisha anakutii, na vile vile akazungumzia masala ya mwanamke ambaye mwenye mali, alafu kisha akasaidia kilichopungua nyumbani, basi huyu anaingia katika wale wa sifa bora. Nadhani mmenielewa, ambao mna mafuhumu nyingine kuhusiana na masala mazima ya mwanamke kutoa chochote pale nyumbani. Tupate mapumziko mafupi, alafu tukirudi tutaendelea pamoja na kupokea simu zenu na jumbe zenu. Usikae mbali na runinga yako.
Ibn Hazmi, duka bora la vitabu, ni wauzaji wa vitabu vyote vya dini pamoja na sekula. Tuna vitabu maalum kwa ajili ya watoto na watu wazima kama vile Al-Ummu Kiarabu na Kiswahili, Sahihul Muslim Kiarabu na Kiswahili, Bulughul Marami Kiarabu na Kiswahili, Tafsir Ibn Kathir Kiarabu na Kiswahili na Sahihul Bukhari. Maduka yetu yapo Kinondoni, msikiti wa Mtambani pamoja na Kariakoo katika msikiti wa Mtoro na Manyema.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0713 152800 au 0767 210924.
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili ya kipindi hiki cha Niashirie. Iwapo unafungua runinga yako sasa hivi, basi mada hewani ni tunajiambia ama tunaelezewa ni yupi mke bora. Kumbuka katika nafasi hii ya baada ya mapumziko unapata nafasi ya kupiga simu kuuliza swali lolote ndani ya mada kuhusiana na ni yupi mke bora. Kwa hivyo ukiwa na swali lolote unaweza ukatupigia simu moja kwa moja, nambari zetu za simu zitakuwa zinapita hapo kwenye runinga yako. Alafu ikiwa uko nje ya nchi ama ni ngumu kwako kupiga simu, basi unaweza ukatuma jumbe kupitia njia ya WhatsApp. Nambari hizo hizo ukizingiza unaweza ukatutumia jumbe kupitia njia ya WhatsApp na tutakuwa ni wenye kuzisoma jumbe zenu hapa hapa pamoja na kupokea simu zetu. Milango ya simu iko wazi wakati wote ukiwa na swali ndani ya mada. Mada leo tunazungumzia ni yupi mke mwema. Kwa hivyo ukiwa na swali lolote kuhusiana na masala ya kumjua mke mwema, tabia zake na nini, basi unaweza ukapiga simu, ama ukiwa na mchango ungependa kuchangia kuhusiana na hili, basi mlango utakuwa upo wazi wakati wowote, unaweza ukapiga simu, na huku tukiendelea kusherehesha sifa za mke bora, ili wewe mama ambaye unatutazama, wewe mume unaweza ukamtathmini mke wako ukaangalia hizi sifa anazo na sehemu gani za kutengeneza ili tupate nyumba yenye baraka kama alivyotangulia kusema Sheikh. Naam Sheikh, tunaendelea mbele. Tulikuwa tulizungumza masuala ya infaq. Kuna sifa gani nyingine Sheikh?
Iko sifa nyingine, mwanamke wanasema i'anatu zauji azauji ala umuri dinihi, yule mama naye awe anatoa msaada kuhusu mambo ya dini alionayo mume. Hili nahitaji sherehe.
Aha.
Kama sisi mashekhe twatoa darasa, pengine uko nyumbani wasomesha watoto.
Kabisa kabisa. Aha.
Sasa ni yule mke bora ni yule ambaye aona watu wasomeshwa sasa hivi, anahimiza wanawe, nendeni mkasome kwa baba yenu, hebu njoo. Anajiandaa, pengine ajiandaa kama ana kitu cha ukarimu pia awakirimu wanafunzi, ushaona.
Ndio.
Lakini sasa kuna mama wengine, yule mtoto akiwa atoa darasa pia achukia, mwambie mwanangu usiende nambo. Unajua neno nambo kwetu, nambo ni neno la kukataa, yani hapana, usiende kabisa.
Ndio.
Sasa huyu ni mtu muovu, kwa sababu wanao uliowazaa pia hawataka sema ukishasoma dini ukasoma hii Qur'ani huna maendeleo, kumbe watu wote wataondoka hapa duniani ha?
Ndio. Kabisa.
Na maendeleo yameletwa na kitabu na sunna.
Sasa ni yeye kuchangia katika mambo ya dini, kumsaidia mume.
Mume yani anamsapoti
Okay, kwa mfano mume ana darsa ama anakwenda mahali kusoma, kumwandalia.
pia mwandame, pia ni katika support. Na kuna mwingine anaweza kuona jambo lako asiloni la maana, akaona ya kwake ndio ya maana kuliko hili.
Aha. Ndio la maana kuliko lako.
Vile ambavyo vyaleta maana havioni, ni kwa sababu wako watu ambao pengine ni shekhe amemuoa mke kwa dhana njema, lakini shekhe huyo pia wale watoto waliozaa naye hawataki wamsikilize, waona watamsikiliza baba yao.
Aha.
Sasa hiyo pia mke bora ni mtu anayefanya hivyo, na yote ndio aliotajwa kwenye aya, fasalihatu qanitatun hafidhatu lilghaibi bima hafidha Allah. Pia
Ndio.
katika mwanamke bora na
Sheikh, nikurudishe nyuma hapo katika ile nukta ya kumsupport mtu katika mume wake katika mambo ya dini. Inawezekana ikawa mume si sheikh, lakini mathalan kuna mambo ya khairati mume angependa kuyafanya, lakini utakuta kuna wanawake wengine ni wenye kupinga.
Naam.
Bana, hela kwa nini unazipeleka huku? Kwa nini hela zako tusifanye mambo ya maana? Wewe unawasaidia mashekhe, unafanya nini? Masala kama haya, yani mke anakuwa si tena kupinga ili ukafanya baya, lakini yeye anataka mufanye mambo mengine mathalan ya kidunia, na wewe umelenga kwa mimi nafanya hii kwa ajili ya akhira yangu, natoa changu kwa ajili ya akhira yao wote wawili, lakini unakuta mke ni mwenye kumregesha nyuma. Hili nalo vipi?
Inaitwa tathbit, yani mtu anakurudisha nyuma katika kheri.
Ndio.
Hii si katika ubora wa mke. Mke bora kwa mfano, kwanza yeye anatakiwa alinde mali yako, yani isiwe inachafuka, yani isichafuliwe, isifanyiwe ubadhirifu, lakini kutoa katika kheri, kwa sababu ma nakasa malu min sadaqa. Kuna watu wengine Ule ubora wa mke ana mume anakuwa anapanuliwa mali kwa sababu ya ukarimu wa mume tu, lakini mke hakubali. Lakini ikitokea mume ni mkarimu na mke naye ni mkarimu, anahimiza katika kheri, basi huyu ndio katika wake bora.
Sawa sawa. Sheikh, tupate simu kidogo alafu tutaendelea na mada yetu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi? Sauti yako iko chini, control, simsikii mtazamaji vizuri. Naam, tunaongea na nani kutoka wapi akhi?
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Naam akhi. Tunakusikia, tunaongea na nani?
Unaongea na Hiza Ramadhani kutoka Moshi, Kilimanjaro.
Isa Ramadhan.
Hiza Ramadhani.
Hiza Ramadhan. Naam, karibu sana. Una swali ama una mchango?
Hiza. Hiza.
Naam, sawa Isa, tumekusikia. Nisikilizie kupitia simu wala sio runinga.
Asante sana.
Naam.
Sawa sawa Sheikh. Sawa sawa Sheikh.
Tayib, uliza swali lako kama mchango ndani ya mada.
Ndio, mimi nimefuatilia sana sifa ambazo alizosema Sheikh hapo.
Naam. Aha. Ndio.
Sasa wakati mwingine unakuta labda wewe mwanaume umetoka kwenye shughuli zako huko, umechoka, umefanya nini, labda umefika nyumbani, basi unawaza yale ambayo yaliyokukabili huko katika kutafuta riziki.
Mhm. Mm.
Sasa ikatokea tu neno moja ukashindwa kulizungumza kwa ufasaha, mwanamke akalikasirikia lile.
Mm.
Sasa katika kumtuliza inashindikana. Sasa pale mtu ukae katika hali gani ili tu na wewe sasa ufurahie kufika kwako nyumbani pale, sababu yale yaliyokukumba kule ndio yamesababisha ukafika nyumbani ukamuuzi yule mkeo. Sasa na yeye sasa akashindwa kurudi katika hali ya kubembeleza.
Ah, ndio.
Sasa niambie shehe, tunafanyaje hapo ili angalau na mimi niweze kupata utulivu?
Ah, sawa sawa. Ah, tumekuelewa inshallah Sheikh atalijibu swali lako Hiza, Allah kujaze khairi.
Ndio, amina.
Naam, tuendelee mbele, tutalijibu swali la ndugu yetu Hiza. Naam Sheikh, kumalizia malizia kuhusu hizo sifa.
Na katika sifa pia za mke bora yeye mwenyewe, pengine ni mke ameolewa na mtu ambaye ni sheikh, ana ilmu.
Mm.
Kwa hiyo alhirs ala alilmi wataallum, apupie angalau maadamu ana shekhe, basi aipate ile ilmu na ajifundishe, kwa sababu kwa mfano,
Ndio. Sheikh, tupokee simu alafu tutarudi kwenye mfano.
naam,
Tumempoteza mtazamaji wetu, jaribu tena mpenzi mtazamaji. Nambari zetu za simu ziko wazi na zinapita kwenye runinga yako. Samahani sana ambaye tumempoteza kwa kupitia simu, jaribu tena utatupata hewani. Naam Sheikh, kwa mfano
umeshasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam
sallallahu alayhi wasallam. Naam.
alioa wanawake ni wazee na alioa wanawake ni wadogo.
Mhm. Sawa sawa.
Alimuoa Bibi Aisha radhiallahu anha,
Ndio.
ushaona eh? Na ni katika khairu nisa, katika wake wa bora ni Bibi Aisha, ushaona eh?
Allahu akbar. Ndio.
Amemuoa ana miaka 6 au 7,
Sawa sawa.
lakini amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka amekufa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 18. Sasa faida iliyopatikana kwa umma, maswahaba walikuwa wakisoma kwa Humaira.
Allahu akbar. Sawa sawa.
Sasa sijui mkijibebi sijui vipi, ana miaka 18 tu, jibu aita baby au sio?
Ndio.
Hello baby au sio?
Sawa sawa Sheikh, tupate simu kidogo.
Lakini amefaidika.
Assalamu alaikum. Tupate simu kidogo. Assalamu alaikum. Mtazamaji, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Tumempoteza mtazamaji. Unapopiga simu hakikisha kuwa unanisikiliza kupitia simu yako wala sio television. Ukisubiri ujisikie kwenye television basi itakuwa tusikizane vizuri, kwa sababu ukipiga mimi najisikia mwenyewe alafu itakuwa hatuwezi kuzungumza ama kupatana vizuri. Kwa hivyo unapopiga simu Kumbuka kwamba tumia simu yako ili tupate kuelewane. Assalamu alaikum mtazamaji. Assalamu alaikum.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, dada Jannat sio?
Naitwa Jannat Yasini Majura.
Naam, karibu sana uwanjani wako.
Shukran sana.
Tayeb.
Mimi nauliza kama mwanamke anaweka pesa pengine ya kikundi na kadhalika, mume akakwambia kuwa toa pesa ya matumizi kwenye hiyo pesa unayoweka nitakurudishia.
Ndio.
Je, hiyo inaruhusiwa?
Inaruhusiwa kumpatia yani hizo pesa?
Yaani pesa umeiweka alafu mume akawa anakwambia kwamba toa pesa kwenye pesa hiyo unayoweka ya kikundi nitakurudishia, ununue kitu fulani.
Wewe kwa hivyo kama vile unamkopesha sio?
Kama unamkopesha nao.
Haya, sawa sawa, tutakuja kuzungumza kuhusu kukopeshana ndani ya ndoa.
Shukrani. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh. Tuendelee mbele huko tutajibu maswali, tuendelee mbele alafu tuwajibu haya maswali. Naam.
Ndio nasema kwamba awe naye mke pia katika mke bora anapupia ilmu alionayo mume wake na kujifunza, na pia watahali bil akhlaqi alhasana, kujivisha na tabia njema.
Mume wake. Sawa sawa. Allahu akbar.
Na tabia, unapozungumza tabia njema ni neno liko pana sana.
Sawa sawa. Ndio. Limebeba kila kitu.
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aktharu ma yudkhilu Allahu nas aljanna taqwa Allahi wa husnul khuluq.
Ahsan. Sawa sawa.
Vitu vingi ambavyo vinaweza kumuingiza mtu peponi ni ucha Mungu na tabia njema.
Na tabia njema. Tupate simu Sheikh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum mtazamaji. Mtazamaji, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Na mnisikilizie kupitia simu. Naongea na nani kutoka wapi akhi? Jamani mpenzi mtazamaji, tunakupenda sana. Lakini tunakuomba unapopiga simu unisikizie kupitia simu yako, wala usinisikilizie kupitia TV ama runinga yako. Yaani ni jambo ambalo linafanya tusikizane vizuri na muda unakwenda wakati tunaweza tukapata faida katika muda kama huo. Kwa hivyo unapopiga simu, chukua simu yako, punguza sauti ya runinga yako, alafu tusikizane kupitia simu wala sio runinga, ili tuweze kusikizana kwa ufasaha na kwa uzuri zaidi, ili na umma pia upate kufaidika. Na Sheikh, kutumalizie katika masala ya haya ambayo tumezungumza, kuna ndugu yetu anaitwa Hiza Ramadhan ameuliza swali. Amesema, na hili jambo hutokea sana katika nyumba. Mwanamume ametoka kwenye mihangaiko, amechoka, amekuja, anatarajia kupumzika, anatarajia kupata raha ndani ya nyumba yake. Alipotoka huko amegombana na watu mathalan, ama amesukumwa sukumwa, yani mambo kazi za tunafahamu mwanamume anapotoka kwenda kuhangaika, akirudi. Sasa amerudi amechoka, pengine labda anajipumzisha. Mwanamke akauliza kitu ama katika kuzungumza, yule mwanamume kwa ile kuchoka na akajibu ama akatoa neno ambalo mwanamke alilitafsiri vibaya, na mwanamke akashindwa kuelewa, naye pia ikawa sasa anaongeza katika yale machofu, anaongeza na mambo mengine. Sasa anauliza afanye nini ili apate furaha ndani ya ndoa, kwa sababu huko alipotoka ametoka amechoka, amekuja ama ana hasira, na anasema neno hili amelitoa kwa sababu huko alikotoka ametoka akiwa amekuja akiwa labda ana hasira ama ana uchofu wa hali ya juu, afu anakuja anauliza kitu ambacho unafahamu mtu akiwa amechoka, alafu mtu anakuuliza anakukera tuseme, alafu akatoa neno baya, mwanamke akalifahamu vibaya na hataki kuelewa. Anasema afanyeje ili apate sakina ama apate utulivu ndani ya ndoa yake.
Katika mambo ambayo pia nilikuwa nataka kueleza kwamba mke bora awe na tabia ya ifaul hafawat, yani kuyasamehe yale makungu wao ya mume, na vile vile katika ubora wa mke ni kumwangalia huyu mwanamme yuko katika hali gani na nizungumze jambo gani.
Tayeb.
Na katika tabia nzuri hizo za mwanamke, na mwanamke bora anaangalia vitu hivyo.
Na asifanye mwanamke kuwa yani zile kesi zote anazimaliza. Unajua, ndio maana watu katika hata ujengaji wa nyumba, watu wenye uwezo
Ndio.
wanajenga sitting room, wanajenga dining room, wanajenga sitting room, vina faida vile. Alafu kuna chumba sasa kama ni master bedroom.
Tupate simu kwanza alafu tutajibu swali hilo. Assalamu alaikum.
Assalam.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi akhi?
Unaongea na Ali Salim kutoka Dar es Salaam.
Ali Salim kutoka Dar es Salaam. Naam, karibu.
Unaongea na Ali kutoka Dar es Salaam.
Sawa Sheikh Ali, tunakusikia, karibu.
Naam, mimi nilikuwa na mke akadai talaka kwa tubu karaha, akataka kwenda mahakamani, mi talaka nikawa sitaki kutoa, lakini mwisho wake baada nikamwona kwamba ameamua kwenda mahakamani, nikajua huyu anataka talaka ya kweli.
Mm. Mm.
Nikaandika talaka nikamkabidhi, akaondoka.
Ndio. Ehe.
Akaondoka. Baada ya kuondoka, amekaa baada ya miezi mitatu akaamua tena na ndani ya nyumba yangu akahama.
Miezi mitatu.
Baadaye nikasikia tena karudi tena ndani ile nyumba, amerudi mule ndani tena.
Baada ya muda gani?
Sasa je, huyu mtu mimi nifanyaje?
Sheikh Ali, baada ya muda gani mumekaa baada ya kumpa talaka? Sheikh Ali,
Naam,
umesema baada ya muda gani ndo alirudi ghafla ukamkuta nyumbani?
kama baada ya miezi mitatu hivi
Miezi mitatu baadaye umempata nyumbani na ulikuwa ushampa talaka.
nilishampa talaka kwa sababu alikuwa mke ndugu.
Ehe. Ndiyo, mke ndugu, ehe. Sasa anauliza kama unaweza ukamrudia ama
Na mimi sina mpango tena wa kurudia. Sasa nashangaa amerudi kwa njia gani?
haya, sawa sawa akhi. Sheikh amelisikia swali lako, atalijibu Sheikh Ali.
Haya. Haya.
Haya. Naam Sheikh, kuhusiana na
Sasa kuhusu huyo mwanamke, yani atafanyaje? Yani yule mwanamke inatakiwa kwanza asiwe, lazima ajue hali za mume wake. Wajua kila mmoja amechoka, ana ghadhabu.
amechoka, ana hasira. Mm.
Na ndio maana nikasema kwa kuna wengine wanatengeneza dining room ya chakula, kuna sitting room, kuna sasa chumbani.
Na chumbani.
Sasa sehemu ya dining room ni kula pale, ndio kesi yake. Sitting room mmepumzika, kama kuna issue alizonazo aziingize katika lugha ya mazungumzo, yani taratibu.
Sawa sawa. Mhm.
Akiona ni ngumu, basi mwanamke aache. Na pia mwanamme kama kuna maneno yanayosema yanaambiwa inna linisai iyan fawaru iyahuna bisukuti, wanawake pia akishakuona kama ana jambo mwingine ana upumbavu fulani wa kusema kila kitu. Kwa hiyo bora wewe unyamaze. Kuna njia wewe badala ya kuwa uzungumze, mwache aseme mpaka apasuke, halafu wewe endelea, yani uvumilie. Baadaye unatafuta wakati mwafaka, hasa mke wangu hivyo wewe hasira hasara, kwa sababu haiwezekani hasira kwa hasira itengeze jambo.
Isiwe na wewe unapandwa na hasira kwa. Sawa sawa.
Lazima mmoja azime na mwingine, yani akiwa ana moto yeye anazima.
Sawa sawa.
Na saa nyingine unaweza kumletea neno la raha akabadilika, au sivyo kwamba wewe nayo ndio kazi yako ndio hiyo tu, mtu amekasirika mfanya mzaha, lakini ndio wayamaliza mambo kidesign.
Sawa sawa. Ndio ushamaliza. Sawa sawa.
Naam, aha.
Dada Jannat anauliza, mwanamke ameweka pesa zake ama amejihifadhia pesa zake, mume akaja akisema anipe hizo pesa nitakulipa baadaye tufanye jambo fulani. Je, hili linaruhusiwa?
Mwanamke kumkopesha mume, naam, na aandike.
Kumkopesha mume. Sawa sawa.
Madamu ni hela zake aandike, kwa sababu anatakiwa atoe hela mwanamke kwa ridhaa yake mwenyewe kwamba hii nakupa, au lau kama atakuja baadaye amsamehe.
Mm. No.
Lakini pia nao kuna wanaume wengine kama wana uhasidi na mke, kila akimuona na kitu chake yeye hakitoki anakula cha mke tu, na hii ni mbaya.
Ah. Subhanallah.
Lakini kama ni kumkopesha, lazima aandike deni kwamba anakudai na alipe.
Okay. Sawa sawa.
Sisi wanaume wengine tunapenda kila kitu tu tutekeleze wenyewe, na akitekeleza akisema mmetia mahala fulani, ile ni katika fadhila zake, naye si ndo ameniweka vizuri na mimi kwamba mke wangu kumbe ni mkarimu, anihurumia katika matumizi.
Sawa sawa. Mhm. Sawa sawa.
Lakini sasa mwanamke saa nyingine Ana haja nyingine wewe huzifanye, lakini kuna kwao ahitaji amsaidie baba yake, mama yake ana hali ngumu.
Mm.
Sasa ikiwa wewe wazipora wewe tu, hiyo nao sio kwa wanaume.
Sawa sawa. Swali la mwisho kabisa Sheikh Ali, kwa sababu naashiriwa muda umekwisha. Mke alidai talaka na huyu ni mke ndugu, amedai talaka akawa hataki kumpa talaka mara ya kwanza. Mke akakwenda mbio mpaka wakaenda kotini. Alipokwenda kotini, mume akaona huyu sasa ni kweli yuko serious yataka talaka, akamwandikia talaka yake. Mke akaenda, baada ya miezi mitatu, siku moja amekuja nyumbani, anamkuta mke wake yuko nyumbani asharejea.
Na eda imekwisha au bado?
Baada ya miezi mitatu Sheikh.
Ni sawa miezi mitatu, lakini pengine mwanamke yawezekana hakuingia, lazima abainishe, kwa sababu sisi eda ya miezi mitatu ni yule ambaye amekatika, hana mvua.
Sawa sawa, hapati siku zake.
Umeelewa maana hana mvua, hapati siku zake inahesiba, au mtoto mdogo ambaye hajawahi
Sawa sawa, hajaanza.
hajaingia kwenye mvua,
Okay.
ni thalathat quru, ni thalathat ashhur wallai yaisna min almahidhi,
Mm. Sawa sawa. Okay.
wale ambao wamekoma kuingia kwenye siku zao basi ni thalathat shuhur, na wale ambao ni watoto wadogo ni miezi mitatu.
Mm. Ndio.
Lakini mke ambaye anaingia kwenye mvua zake ni tahara tatu au thalathu haidhatin, lilhurrati thalathatu haidhatin walilamati haidhatani.
Sawa sawa.
Huru aliyekuwa mwanamke muungwana ni hedhi tatu, na ambaye ni mtumwa kama upo ni hedhi mbili.
Mbili.
Sasa yawezekana labda hiyo miezi mitatu kuna mtu apitisha mwezi mzima akaa sana hajaingia.
Sawa sawa.
Sasa ataulizwa tule mwanamke, na awe mkweli asifiche. Je, hii miezi mitatu hii umekuja ulishamaliza hizi tahara tatu? Kama hajamaliza ana nafasi ya mume kumrejea, na kama hiyo
Mume asema hana, hataki kumrejea.
haingii tena hata
Sema mimi sina nia ya kumrejea, lakini nimempata nyumbani.
kwamba amekuja. Kwa sababu nasema kwamba je, zile tahara tatu zimekuwa ile, kama ana nafasi ya kumrejea amrejee, au sivyo bwana?
Amekuja. Mm. Sawa sawa.
Na kama amekuja nyumbani akiwa hataki kumrejea, atakaa ataongeza siku, itakuwa ile nini yenyewe imekwisha eda.
Imekwisha talaka, eda imekwisha.
Kwa hiyo yeye akatafute mambo mengine tena. Ni asaifa dhayati labana, wakati wa kiangazi umeamwaga maziwa chini mwenyewe.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ziwe ndoa.
Kwa sababu saweza kwa kenda huko mpaka mambo yamerura tena ndo arudi wapi? Hakukumbuka shuka imekuja.
Shukran sana Sheikh. Ndugu yetu anasema asalamu alaikum, mimi napongeza kipindi mashallah. Rashid Abed kutoka Mombasa, Allah akujaze kheri. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu, tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mema samiu qawla fayattabiuna ahsana. Tumeweza kumjua ni yupi mke mwema ama ni yupi mke bora. Kwa hivyo sifa ambazo ameweza kuzitaja Sheikh ni nyingi ambazo ikiwa ulikuwa unafuatilizia kipindi umeweza kuzisikia, na wewe kama mwanamke ama kama mke umeweza kujitathmini wewe ni wa aina gani na sehemu gani za kurekebisha ili mambo nyumbani yawe yenye raha na vile vile upate kuwa na raha ndani ya ndoa yako na kuleta baraka ndani ya nyumba yako. Sifa hizo ambazo tumezitaja ni sifa muhimu na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azinawirishe nyumba zetu.
Amin.
Nikushukuru sana wewe mpenzi mtazamaji ambaye umeweza kukaa kitako kabisa na kusikiliza kipindi hiki. Allah kujaza kheri, tukutane Alhamisi ijayo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.